Baba yangu, wote ambao wamefika, mfalme wa ajabu, na kabidhi mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Wale ambao wako safarini, mfalme wa ajabu, kawatangulie.
Yes.
Wape uwepesi, mfalme wa ajabu, ndiposa wakafike katika nyumba hii Jehova, kwa sababu ya kusikiza neno lako, mfalme wa ajabu.
Ndio Baba. Yes, Lord.
Usiku wa leo unatia tamaa katika mioyo zetu.
Yes.
Usiku wa leo unatupea kiu mioyoni mwetu Jehova, kwa sababu ya neno lako, mfalme wa ajabu.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Tunafungua ibada hizi ni kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Shangilia tu Bwana.
Hallelujah.
Celebrate Jesus.
Hallelujah.
Shangilia Bwana. Shangilia Bwana kwa sababu anaweza. Anaweza yale wanadamu hawezi. Anasababisha mambo makubwa yale mwanadamu hawezi wewe. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Amini Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu Mambo sawa sawa. Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Leo huyu Mungu anasema yeye ni salama. Tunapokimbilia kwake katika neno, anasema yeye ni salama. Hakika Mungu wewe ni salama kwetu. Tunapokimbilia msaada kwako unapatikana. Asante ni kwa sababu ya mtumishi wako katika udongo wenye rutuba. Baba, fungua mioyo zetu Jehova, tia tamaa katika moyoni mwetu, ndiposa tukakuwe na tamaa ya kusikiza neno lako. Mtumishi wako nakabidhi mikononi mwako El Shaddai. Asante mfalme wa ajabu, ni kwa sababu ya Bishop anaposimama, Bwana majeshi, mtumie kwa viwango vingine.
Yes.
Sema ndani mwake Jehova Nisi, tumika ndani mwake Jehova Jire.
Ndio Bwana. Yes.
Baba, fungua masikio za mioyoni mwetu Bwana, ndiposa tukaweze kusikiza neno lako, neno lako ambalo ni taa ya miguu yetu.
Kwa Bwana. Yes. Oh yes.
Asante maana ni Jehova, uinuliwe mtakatifu, maana ni mwema.
Yes.
Ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Pigia tu Bwana Yesu makofi Bishop anapoingia.
Hallelujah.
Asante Jesus.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Evangelist Josephat Shichenje, nikiwa askofu wa kanisa la Jesus Power of Nazareth. Nina upendo kwa jioni hii ama usiku huu kwa nyinyi kuchagua kanisa hili. Hii ni kesha yenye inafanywa na kanisa la Jesus Power of Nazareth pamoja na Pendo TV na pamoja na wasanii wenye siwezi kuwataja majina yao, lakini najua mnawaelewa. Asante sana kwa umoja huu. Jioni hii nataka ni nene kuhusu umoja una nguvu. I want to talk about unity. Unity is strength. Umoja una nguvu. Umoja unaleta maendeleo. Umoja una baraka. Umoja una mavuno. Na umoja unaonyesha tuli wenye wako na upendo. Kwa hivyo leo jioni hii nataka tufungue katika Luka 11 mstari ni wa 14 hadi 23. Nitasoma kinagaubaga pole pole ili tuweze kuelewana. Basi Yesu alikuwa anamtoa pepo mchafu kutoka kwa mtu aliyekuwa bubu. Yule pepo mchafu alipomtoka yule mtu aliyekuwa bubu, akaanza kuongea, nao umati wa watu ukashangaa. Lakini wengine wakasema, anatoa pepo wachafu kwa uwezo wa Beelzebuli, yule mkuu wa pepo mchafu wote. Wengine wa ili kumjaribu wakataka aonyeshe ishara kutoka mbinguni. Yesu akajua mawazo yao, naye akawaambia, kila ufalme ukikawanyika dhidi yake, wenye huangamia. Kila ufalme ukigawanyika dhidi yake wenyewe huangamia, nayo nyumba iliyogawanyika dhidi yake yenyewe itaanguka. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Yesu alimtoa mtu pepo mchafu. Kulikuwa na mtu mwenye haongei. Nyinyi mnajua bubu ni mtu mwenye hawezi kuongea, hawezi kutamka maneno, aliyezaliwa kwa aina hiyo tangu utoto hakuwa ameongea, lakini Yesu alimuonea huruma mtu huyu na akatoa pepo aliyekuwa amemshika ulimi kwa kila wakati huo wote. Na maandiko yanasema watu wakaanza kunung'unika, wakaanza kusema maneno, wakaanza kusema kwamba mtu huyu anatoa pepo kwa nguvu ya Ibilisi. Bwana asifiwe. Wakaanza kusema kwamba mtu huyu anatumia miungu, anatumia shetani kwa kufanya miujiza hii. Akasema ufalme mmoja unaopikana mwenyewe hauwezi kusimama. Nyumba inayopikana yenyewe itaanguka. Sababu jioni ya leo nataka tuangalie kinagaubaga neno hili kwamba Yesu anajaribu kusema nini kuhusu maandiko haya. Yesu alionyesha mfano ili wale watu wenye walikuwa hawaamini kwamba muujiza huu unaweza fanywa na Mwenyezi Mungu waweze kuelewa. Hatuamini wakati muujiza unapotendeka. Tumechanganyikiwa kwa sababu sasa wakati huu shetani anafanya miujiza, na hata pengine miujiza mingi hufanywa na shetani. Na sasa hata ile yenye itafanywa kutoka kwa Mungu sasa hatuwezi kuelewa, kwa sababu tumesahau kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ana uwezo. Hata ikiwa wengine wanatumia mbinu zingine kwa kutanganya na kupotosha binadamu, nguvu zao ni za muda na zitaeleweka. Bwana asifiwe. Ufalme mmoja unaopikana hautasimama. Ni ulinganishe na nini kwa kizazi hiki? Kwamba sisi wenyewe Wakristo hatushikani mikono, hatuwezi kusaidiana, hatuwezi kupepana, bali sisi wenyewe ndio tunapikana, sisi wenyewe ndio tunaangushana, sisi wenyewe hatuaminiani. Akaendelea kusema, kama shetani amegawanyika mwenyewe, ufalme wake utasimamaje? Nawaambieni haya kwa sababu ninyi mnadai ya kuwa Mimi nina sababu ninyi mnadai kwamba mimi ninatoa pepo wachafu kwa uwezo wa Beelzebuli. Kama mimi natoa pepo wachafu kwa nguvu za Beelzebuli, wafuasi wenu nao je, wao hutoa pepo wachafu kwa uwezo wa nani? Hivyo basi wanao ndio watakao wahukumu wachafu wa kitone ya Mungu. Basi ufalme wa Mungu umewachia. Nasema nini? Na nitasema maneno haya kwa uchungu, kwa sababu sio watu wa shetani ndio wanapinga Injili, sio watu wa shetani ndio hawaamini wenye miujiza inayofanywa na Yesu Kristo, bali ni wale wale wenye wanaabudu Yesu Kristo, tena wanalitukana jina lake la Yesu Kristo. Amesema kwa maandiko niliyosoma, ikiwa aliyekuwa akitoa pepo kwa huyo mtu aliyekuwa haongei kwa nguvu ya pepule, basi shetani amekawana mara ngapi? Mara mbili. Yule shetani amekawanaje? Yule mtu anayehubiri na kutenda kwa nguvu yake Mwenyezi Mungu anatumiaje nguvu yake ya shetani na kulitaja jina la Yesu Kristo na kulitaja jina la Mungu? Unawezaje kuwa katika chama cha ODM na wewe unazungumuza kwa chama kingine ya nani? I'm not a, eh? Ingine ni ya nani? Eh? Bwana asifiwe. Unawezaje kuwa kwa chama eh? Tuko na vyama mbili, si ndio? Ingine ni gani na ingine ni gani?
Kenya Kwanza na Azimio.
Kenya Kwanza na kwa hivyo sasa mimi ni wa Azimio, si ndio? Lakini nikisimama kwa madhabahu ninasema maneno ya nani? Ya Kenya Kwanza. Inawezekana? Inawezekana. Kwa hivyo tuna kitu yenye nitakana tuangalie. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata hivyo, ikiwa tutakuwa na mtu yule anayesimama katika madhabahu hii na anasoma neno la Mwenyezi Mungu, this person is quoting the Bible, is quoting the scripture and is reading the scripture, lakini ndani yake ameficha maneno mengine yasiyokuwa ya Mungu. Hayo yasimjalishe, kwa sababu atakayeona ufalme wa mbinguni sio yule anayofuata yale mimi ninayofanya, bali ni yule atakayesikia na kuelewa yale mimi ninayowafunza. Na ikiwa mimi nawafunza yale yameandikwa katika kitabu hiki, wapendwa, haijalishi. Bwana asifiwe. Haijalishi hata ikiwa ninamtumikia Mungu mwingine, kwa sababu ya iliyo ya maana Hawapokei Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kufuata ama ya bali kwa kusikia na kuelewa neno linayohubiriwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni nini ninayosema? Kama sisi wa Kristo tusiposimama na tuweze kuwa kitu kimoja, basi shetani atatushinda. Kwa sababu katika ulimwengu hapa duniani shetani ametawala. Shetani amechukua ulimwengu. Kitu kizuri kinaoishi katika ulimwengu kiko mikononi mwa shetani. Wale wenye wanaimba, wale wenye ni waombaji, wale wenye wanafunga hawaishi maisha mema kuliko wale watu wenye hawaabudu Mwenyezi Mungu. Hawalali, hawafungi, hawaimbi, bali ndio wenye wamemiliki katika ulimwengu. Ikiwa shetani amemiliki katika ulimwengu, sisi watoto wa Mungu lazima tuweze kuwa kitu kimoja, lazima tuweze kupendana, lazima tufanye kazi pamoja ili tuweze kumshinda shetani. Wenye upendo, tusiwe watu wa kuchocheana. Tufunge kamba hii pamoja, kwa sababu mwovu ana wivu na mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa Luka 11.
Mtu mwenye nguvu anapolinda jumba lake kwa silaha, mali yake yote iko salama. Lakini akija mwenye nguvu zaidi akamshambulia na kumshinda, huyo huziweka silaha zake anazitegemea na kugawanya nyara. Yeyote asiyechunga nami ananipinga, na yeyote asiyekusanya pamoja nami hutawanya.
Asiyekuwa pamoja nami yu kinyume nami, mtu ambaye hakusanyi pamoja nami hutawanya. Wakati tunapokuwa katika umoja na mtu mwenye hayuko pamoja nasi katika maono yetu, atatutawanya. Ni lazima wakati tunapotaka kufanya jambo tuweze kuangalia na kuchunguza watu gani na watu wenye wako na aina gani wenye wanaweza kuwa pamoja nasi ili watuweze kufanya jambo hili liweze kusimama.
Bali watu wenye uharibu na kupotosha umoja wetu ni wale watu wenye wanajiunga katika kitu ama katika maono yenye hawajui. Katika Afrika watu wetu wengi hawajui kufikiria jambo, bali ni wepesi wa kufuata maono ya wengine na maono yenye hata hawajui mahali inapotoka na mahali inapoenda. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo wanaangusha maono ya ule aliyeanzisha. Haya ni maono yanayoleta mwili wa Yesu ili ukaweze kufika mahali. Ningehitaji tutafute watu wenye wanaenda kulingana na maono haya, ili maono haya yakaweze kuleta matunda. Bwana asifiwe. Hekima itokayo juu mbinguni, katika Yakobo 3 mlango ni 13 mstari wa 14. Wapendwa, tuna elimu na tuna hekima. Wale wenye mmepata elimu, ningependa mkaweze kuomba pia Mungu akawape hekima, kwa sababu nimeona wengi wenye elimu lakini elimu yao haina vitendo. Kwani ni vizuri kupata elimu, lakini muombe Mungu awapatie hekima, kwa sababu wengine wamekuwa na elimu mpaka wamekosa marafiki, na hata pia elimu yao imefanya wanalala njaa, hata hawajapata kazi. Somaji na asome James chapter 3 verse 13.
Mwenye hekima na akili miongoni mwenu, basi aonyeshe jambo hilo kwa mwenendo wake mzuri na kwa matendo yake mema yaliyonyooka kwa unyenyekevu na hekima. Lakini ikiwa mioyo yenu imejaa wivu, chuki na ubinafsi, basi msijisifu na kusema uongo dhidi ya ukweli.
Maandiko matakatifu yako wazi na hata haistahili kufafanuliwa kwamba tuna hekima, tuna elimu, tuna ujuzi mwingi yenye Mungu ametupatia. Lakini ningependa ndugu zangu, kwa baraka yenye Mwenyezi Mungu ataendelea kutupatia. Wengine ni wazuri kwa kuimba, tusiwadharau wenye hawajui kuimba, kwa sababu wewe ni mwimbaji lakini haujui kuomba, na wenye kuomba wanaomba ukaweza kuimba. Na wale wenye wanajua kuhubiri, tunahitaji wimbo uwe wa sifa na hata uwe wimbo wa kuleta roho ili niweze kunena kwa furaha. Basi na tuheshimu wanaoimba pia, kwa sababu kila kipawa kina faida yake. Na pia Wenye hela mjue zinaisha, zinakuja zikifanya nini? Zikipungua. Kwa hivyo ni vizuri ungekuwa maskini lakini uwe na sifa nzuri ili ukapate kuishi siku nyingi na kupata heshima, kwa sababu hata wenye hela wanahitaji mtu wa kufanya kazi ili wawalipe. Pesa yao hailimi shamba. Pesa yao haiwi nyama mpaka wapate bucha wafanye nini? Wanunue. Kwa hivyo kila hali inahitajika. Tunapowashukuru, wakumbuka wachungaji katika kanisani, tukumbuke pia wenye wapika vyombo pia wanakula, kwa sababu kanisa haiwezi kujengwa kwa mchungaji tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Kwa kuja hapa leo, kuna mtu mmoja aliwasa akasema, akapata mwingine, tukaifanya siku ya leo imekuwa ibada. Kwa hivyo yule aliyeanza, hata kama anajigonga kifua, ajue kwamba bila sisi siku hii haingekamilika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji kila aina ya kipawa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo hata wale wenye elimu wajue kwamba hata kabla ya elimu neno liliendelea kuhubiriwa. Msome, msisome, mkatae, injili itafanya nini? Itahubiriwa. Kwa hivyo tunahitaji tuwe na unyenyekevu na hekima kwa kila kitu tunapoifanya, ili iweze kusimama na kufanya jina lake Yesu lisiweze kutukanwa. Tofauti ni nini ya wale wenye wametumwa na Yesu Kristo? Ni wale wanaovumilia, ni wale wapole, ni wale wenye hawatafuti faida yao bali faida ya wengine. Na usiku huu inataka kama ungekuwa unajifuna kwamba umeokoka, uangalie kwa yale maneno Roho ananena usiku huu, na wewe unaweza kujivunia kusema umeokoka. Tuwe na huruma kwa wale watenda dhambi, kwa wale wengine wenye wakati katika njia yenye haifai, wale wangali ni walevi, haustahili kwa hukumu. Tunastahili kutafuta njia ya kuwatoa hali hiyo. Lakini tofauti yetu ni nini? Kwamba hata wale wafuta sigara, Yesu anaona ndani na anaona kwamba ni wao, akisema hawa sasa ndio wameokoka. Kwamba ukilete mtu hapa alete 200,000, Ili ukawie hawa watu, alafu walevi waingie. Wenye watapiga kelele si walevi, bali nyinyi ndio mtasema walevi hawastahili kugawana na sisi pesa hii kwa sababu hawakuwa katika hekalu hili. Lakini ukipata wafuta sigara, haijali anatoka wapi, ni mwanamke gani, pole tu nipatie, anampa tu. Lakini Wakristo hawakubali yule mtenda dhambi aweze kula nao. Na tukasahau katika maandiko matakatifu Mathayo 9:13, naye akasema, "But go and learn what this means. I desire compassion and not sacrifice, for I did not come to call righteous, but sinners." But you people, you see why you are poor. You are only looking for righteous. A bishop will waste millions of money in a seminar training other bishops for what they know. It's just talking about, teaching about Matthew chapter 19. Na huyo bishop amefunganisha ndoa jana. Alafu after spending 1 million, they are not paid because they were not in duty. Ningewaibia siri, mngemaliza nafasi yenu nyingi na washarati mbili kuliko kuwa na askofu 200 katika semina. Yesu atakulipa kwa sababu you are wasting time. Kwa hivyo ninawatuma, kama umekuwa unaimba, umekuwa unaomba, umekuwa unahubiri Injili, but when you plan the neighbors harvest and you don't harvest, check your program. You may be wasting your time on people that Jesus doesn't need. Bwana asifiwe. Tuangalie kwa hayo pia, sio kwa sababu ya kondoo aliyo ndani ya sisi, bali yule aliyepotea ili apate kurudi. Na akasema, nitawawacha kondoo 99 na kutafuta kondoo yule mmoja. So you have to use, it is better to use 10 million on a crusade and only one soul. It will make angels to celebrate in heaven. Siku moja nilikuwa napenda Kuhubiria wanaambaa chokora, but it's expensive because in order to preach to touts, I had to buy tea and give them chapati in order to listen to me. And there is no sadaka. You can't ask them sadaka because ukiwauliza sadaka umeharibu kila kitu. Bwana asifiwe. Na siku moja nikanunua pipe 500. But I wanted to distribute to people. Nakuja nayo hapa Kakamega, kasema sasa, how do we distribute? Mwingine akasema hizi tungoje Jumapili tupeleke kanisani. Mimi nikasema bana, hii nitapeleka paa. Hii paa nikaona watu iko paa hapa, watu wamejaa. Na kwa paa itawezekana kwa Yesu kwa Mungu. Nikachukua pastor, nikachukua pipe yangu moja nikaingia nayo kwa paa. Nilipoingia kwa paa nikapata watu wamekaa hivi tena wananijua, evangelist, umepotea. Sema hapana, leo nataka tukunywe na nyinyi pia. Najua ninasema kwa mtandao. Bwana asifiwe. Na nikawacha Bible 499 kwa pickup pale chini. Nikaingia hapa kwa paa. Nikaambia wajamaa, nataka niwanunulie kwa pia. Watu wakaangalia mimi. Akasema kichwa yako imeharibika. Sema hapana. Si mimi nataka tu tukunywe pamoja bwana. Waiter, hey, weka moja moja. Weka moja moja. Waiter akaweka moja moja. Alipoweka moja moja akasema msifungue pia yangu kabla sijaomba. Na Bible discussion ikakuwa imefanya nini? Imeanza. Na mwingine akasema hapo nani? Njenje, you cannot kill us mchana. Nami nikasema tusome. Tusome nini? Biblia. Bwana asifiwe. Na nikasoma 1 Corinthians chapter 10 verse 23.
Lakini si vyote vinafaa. Vitu vyote ni halali, lakini vingine vinajenga. Lakini si vyote vinajenga. Vitu vyote ni halali na si vyote vinafaa, na vitu vyote ni halali, lakini si vyote vinajenga.
Mnasikia kweli? Vitu vyote ni halali, lakini si vyote vinafanya nini? Vinajenga. Endelea. Na pia yangu bado haijafunguliwa.
Mtu asitafute faida yake mwenyewe ila faida ya mwenzake.
25. Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo.
Hey. Hey.
Na mtu asiyeamini akiwaalika nanyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu
Kiwechwa.
Kiwekwacho mbele yenu bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamira. Lakini mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, msile, kwa ajili yake yeye aliyeionyesha na kwa ajili ya dhamira. Nasema dhamiri, lakini si yako, bali ya yule mwingine. Maana kwa nini uhuru wangu uhukumiwe na dhamira ya mtu mwingine? Ikiwa mimi natumia sehemu yangu kwa shukurani, kwa nini nitukanwe kwa ajili ya kitu nishukuricho? Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Vile vile kama mimi niwapendezavyo watu wote katika mambo yote, nisitake faida yangu mwenyewe, ila faida ya hao walio wengi wapate kuokolewa.
Basi mmesikia maandiko niliyosoma. Yule mtu mmoja akasimama akaniambia, rafiki yangu, unatanganya, nipe mimi nisome mwenyewe. Nasikia kweli rafiki yangu? Yeye anasema ile maneno yule mchungaji anasoma haijaandikwa katika hiyo Biblia, anataka asome mwenyewe aone. Na nikampa Biblia ile nilikuwa nayo, na akasema, mchungaji, je, kama ungekuwa pasta yangu ningekuwa nimewacha kunywa pombe. Nikapenda na nikafurahi. Na nikamuuliza, una Bible nyumbani? Akasema hana. Na nikamwambia hiyo Bible ni yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila kitu mtu anapoanza ama vile mtu anapoanza, msikie kwanza. Anaitwanga nani rafiki yangu? Jina nimesahau aje.
Pastor Mabonga.
Pastor Mabonga. Ungekubali kama tungekuwa na wewe? Ha? Angekubali. Bwana asifiwe. Na mimi pia sina nia ya kuwapatia pombe. Nilikuwa na nia ya kuwapa nini? Biblia. Na siwezi kuwapa kwa sababu hata nikikupatia leo na uenda watakupika. Na sasa nikampa huyu, na wengine wakasema na sisi. Hao wengine na sisi, na huyu akasema na sisi, nikasema mnataka Bible nifuate chini. Nitawapatia Bible kila mmoja. Na wakanifuata wote, wakaenda chini, na nikaanza kugawa hao Bible. Kila hata waiter hata nani nikawagawa. Na mpaka leo sijui nani aliwalipia pia. Kwa sababu niliposhuka, wapendwa, sikufikiria tena nirudi nilipe pia. Mpaka leo hata mwenye paa hajakuja kunitafuta. Na pia yangu. Wacha Yesu afanye vile anapotaka. Wacha Yesu afanye vile nini anapotaka. Tumepoteza watu wetu, ndugu zetu. Pombe imewaumiza, wameharibika kwa sababu ya kusema kwenda ni wewe ni mlevi, lakini bila kuona njia ya kuwaokoa wale ni wenye wanalewa. Wanahitaji kuzungumziwa, wanahitaji njia ya kuokolewa, kwa sababu Biblia inasema namna gani? Ni nani ule mwenye amelala katika mtaro na hajui mvua imenyesha? Ni mwenye amelewa. Ni nani wenye watoto wanalia wako na njaa na naye anaona wanacheka? Ni yule mwenye amelewa. Bwana asifiwe. Tuangalie njia ya kuokoa kwa sababu wewe uliokolewa. Let us not become judges. Let us not judge, but let us have get a way of helping those who are still in problem. And God will be happy. And God will pay you your land, your business, anything that Promotion. Kwa sababu hata ukatae namna gani, katika kanisa yangu sina pombe, lakini washirika yangu wale wenye ninawaambia wanapita katika mahali pombe iko na mimi siko, watakunywa. Kitu yenye inatakana ni kwamba waelewe na wenyewe wajue ni mbaya. Kitu yote ni sawa, lakini si yote inachenga. Ukiona msichana mrembo unaona umepata msichana mzuri, wanaua. Ukiona kijana mzuri mrefu unaona umepata kijana mrefu, wanaua. Lakini pia ni wazuri, wananunua nguo, wananunua chips, wananunua vitu mkikula wote, lakini wanaua. Kila kitu ni nzuri, lakini sio. Ukiona gari, umeona gari yangu hapa kweli? Kila mtu anatamani atembelee gari yangu, inaua. Inaua. Kama unatembea ovyo ovyo inaua. Lakini ni mzuri, inafanya uende haraka. Wapendwa, kila kitu kanisa ni nzuri. Katika ni nzuri, wamama wakiimba, warembo wakiimba, bishop wakisema Yesu afanye nini, wanaua. Bishop wenyewe wanaua. Hakuna kitu kile kizuri. Nyama ni nzuri sana, lakini inafurisha miguu. Ni nzuri. Sukari ni tamu, sukari ni tamu, lakini sukari inaua. Bwana, mnanisikia kweli? Basi wacha nimalize. Mnanisikia kweli? Madhabahu ni mazuri. Ne jina bishop ni nzuri. Lakini hawaiti bishop kwa mchezo. Wanalia. Wanapitia uchungu. Kiona vimeundwa. What kills unity? Ask your neighbor, what kills unity? So you are also asking what kills unity. You need to ask, what is killing
unity?
James chapter 4, verse 1 to 12. Yaani ni mbaya na niharibu macho ili niwaje kusoma maneno mzuri. Baadaye nitanunua miwani juzi. Nitanunua juzi, si
Chapter 4 verse
1 to 12, lakini soma. Haya, soma. Na ukisimama nikisema hivi unanyamaza, usimalize, soma tu nitakwambia na tunaendelea. Tutaenda na wewe.
Waraka wa Yakobo 4 kuanzia penyewe. Vita vyatoka wapi?
Vita inatoka wapi?
Na mapingano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata.
Oh.
Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa 3.
Ngoja, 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 ngoja. Things, but because you do not get them, you kill in order to get them. Mnatafuta ili mtajirike, lakini kwa sababu hampati mnaua. Kwa sababu hampati mnapigana. Kwa sababu hampati mnachukiana. I wonder why somebody is just an enemy of another woman, kwa sababu yeye anavaa rinda nzuri. Madam, kwa sababu ya hii tu nywele yako hii, wamama wamewakutaki. But siwaambie kwamba hiyo saluni iko tu mlango wazi. If you want my style, just ask me, where did you get this style and I will show you. Lakini kwa sababu mnaitaka vitu nywele nzuri na nyinyi ni wafifu, Basi mnachukia yule aliyetengeneza nywele yake. Endeni, kama mnataka vitu ya dunia hii, lazima mkubali makono yenu kujikunja na kufungua. Haleluya. Kwa sababu jirani amejenga nyumba nzuri, amejenga nyumba ya mawe, basi kwa sababu wewe hauwezi, wewe unatangaza amenunua machini, ameenda Mombasa. Na kama wewe unajua kwamba Mombasa ndio nyumba nzuri zinaenda, mbona uendi? Enda. I don't know why. Kama Mungu yako hakupi vitu vizuri, wacha Mungu ya mwingine. Wakati mchungaji tu amewacha hii, wakati nitakuwa tu nimetoa hii mabati nimeweka sasa, vile nafikiria kuweka nyumba ya dhahabu ya Mwenyezi Mungu, ameenda Nigeria. Kwa sababu nyinyi mnaenda katika vitu, mnaona runinga yenye wa Nigeria wanatengeneza pesa na mnaanza kufikiria ni vitu ya ukweli. Wapendwa, ni heri pesa itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Pesa ya shetani sio rahisi. It is too expensive than anything else.
Gharama.
And if somebody say he talks about money, I talks about money because I know how to make money. And that is why I talk about money, because I want every, if you go to the Bible, the people that is supposed to possess anything on this world is the people of God.
Amen.
But now, the challenge is, nyinyi mmesahau kusoma Biblia vile iliandikwa. Biblia iliandikwa vile Mungu akaambia Adam na Hawa, mfanye nini? I want to ask somebody a question here. What is the purpose of God with Adam and Hawa in the Garden of Eden?
To multiply and subdue the earth. Multiply.
Eh?
Procreation.
Multiply and subdue
The earth.
Someone, I want interpreter because he's talking in tongues.
Okay. To multiply and possess or take control of the earth.
Come on.
What is it in Kiswahili?
Amejaribu, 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 amejaribu. Na mwingine aseme. Mwingine aseme.
Kumiliki.
Eh? Because I'm going to give you an answer from the Bible, not myself. Ni kwa nini Mungu aliumba Adam?
Ili atawale ulimwengu.
Ili atawale ulimwengu. I want the answer. Yes.
To multiply and take care of God's creation.
To multiply and take care
of God's creation.
Another person, you know, if you, this mama, this answer, if you don't know, that is why you are poor.
Aitunze bustani.
Eh?
Aitunze.
I do? Aitunze. Nataka niwaambie usiku huu sio wa kawaida. I want to tell you, yes.
Kulima shamba la Eden na kuitunza.
Sasa ni pale madhabahu. Umesikia kweli? The purpose of Adam and Eve in the Garden of Eden, it is to cultivate and care. That is all. Na kama aliwaambia haya, wewe tena unaenda kwa mlima ati Mungu akujengee. That is the problem. Kama alikuambia hayo, unaenda mlima ati Mungu akulipie fees mtoto yako. This is the problem.
Yeah.
You must work.
You are
The word prayer, it is a communication with your Father.
You are right.
It is the language only that the father understands. Na unaweza ambia baba, nimelala vizuri, asante kwa kunisomesha, asante kwa kunipa chakula, asante kwa kuzaa kijana mweusi mfupi mwenye akili mingi. Sasa tunauliza wewe, na ile mtoto anaenda tu kwa baba, baba, patie mimi pocket money. Baba, mimi ni mgonjwa. Baba, nataka kuoa. Baba, kweli anasumbua. Now, let us go to the answer. Let us go to the answer in Genesis chapter 2 verse 15. Sawa? Nataka kuona. Angalia, nyinyi wote ni wasomi, waimbaji wenye wanakomboa nyimbo nzuri, lakini you do not know the purpose of you on earth.
Nimejua.
Wachana na maneno mengine mingi. Na sasa wakati wewe unaendanga huko Ingolomuzi kukaa huko unataka gari, mimi nikikuwa karibu na wewe nitakulima.
15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza.
Sikia. Kwisha. Maneno mengine ndugu yangu, wachana hapo.
Thank you, thank you very much.
Sasa you see, that is the secret. And now the devil know that. Ni kwa sababu Biblia inasema watoto wa shetani ni werevu kuliko mtu wa shetani. Kazi yake ni kulima shamba mfano. Na hata vile Mungu alitoa Waisraeli wapi?
Naende ngoromosi.
Misri. Aliwaambia nitawapatia shamba yenye asali na ya maziwa. Watoto wa shetani walipoenda huko wakashika ng'ombe wakaweka mzinga, lakini wa Mungu akangojea asali ikuje.
Asali kuja na mama
So mnanisikia kweli?
kabisa.
If you need honey, the only thing you need to do ni kuweka mzinga.
Wa.
And where the honey will come ni kazi ya Mungu. You don't need, even if you pray or not, the people will come. Unasikia? Kama ng'ombe, uende nyumbani leo uone ng'ombe ya mtu, kama unaweza enda jioni useme nataka kuiba nini? Maziwa, si ndio? Kukamua si atakupata.
Eh.
Wewe weka mkuki, weka ndoo, utapata maziwa?
Hapana.
Utapata tamu. Are you getting that?
Hey.
So this is the reality of my friend today. If you want things to change, go with the Bible.
Amen.
If God did not help Adam and Hawa without a neighbor, without anybody, how is he going to give you nguo? Na nguo zingine ziko za wamama kwa bedroom zina panya zinakula. Nitamaliza nyinyi, tusimamie hapo na Mungu aweze kuwa na nyinyi. I don't know what is in James chapter 2:23. But soma hapo alafu tufunge. Muimbe sasa. Mungu anawapenda.
James chapter 2
Verse 23.
23. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Wewe unataka kuitwa rafiki wa Mungu ama holy in Kiswahili is what? Ama mtakatifu. Unataka uitwe mtakatifu ama rafiki? Kwa hivyo ikiwa unataka kuitwa rafiki, zingatia maneno ninafunza leo. And go and read history of Abraham and see If Abraham was going to Mount Sinai and receive milk or food. Maandiko yanasema Abrahamu alikuwa tajiri mwenye ngamia ngapi, mwenye ngala ngapi? Na wakisema ngala inamaanisha nini? Abrahamu alikuwa analima shamba.
Yeah.
If you want God to bless you, you must do something. You must do something.
Amen.
Amen.
If you want change in your life, I'm telling you this tonight, do something.
Amen.
If you want to change, if you want a graduate in your family and take your children to school.
Amen.
You want to drive a car, start doing something. If you're hungry, think about what to do. Because if you don't do something, you'll die. Because God does not care about your body. What it cares is your heart. Unanielewa kweli? Mungu ana haja na nini? Na roho, si mwili wako. Kumbuka vile Ayubu aliambia shetani, jaribu kila kitu, lakini roho yake usiguse. So hii maneno mnaenda ati, oh, mimi nilienda nikafunga 40, 40, 40, 40, and I fasted for 40 days, 50. Wewe unajisumbua tu. Yaani, wacha nikueleze, unajisumbua tu because Jesus did it for you. If it is 40 days, Jesus did it for you. You don't need to suffer. You can fast for 2 days, and when you feel hungry, go back and eat. And that is how that is, hiyo ni maandiko matakatifu. If you feel hungry, go back home, because if you wait, the devil will come. Ndio vile, kwa sababu maandiko hayasemi Yesu alisikia njaa siku kabla ya siku 40. Maandiko yanasema vile Yesu alifika siku ngapi? 40. Aliposikia njaa na shetani akakuja.
Akaenda akamleta.
So hakuna siku pastor kama anakuambia enda fika mfunge 10 20 ni muongo. Siku za kufunga ziko ndani ya roho yako. Siku za kufunga roho ndiye anajua.
Amen.
Na njia tu yenye unaweza jua kwamba zimeisha ni siku yenye unasikia nini? Na kama unafunga, ukianza tu kufunga hivi na unasikia njaa,
Haleluya. Apiga makofi mazuri. Tusimame sote.
Ishie. Sorry for taking you long, but I hope it was good.
So much.
So much.
Tuombe. Tuombe pamoja. Baba muumba mbingu na nchi, asante kwa jioni ya leo kwa kutupatia nafasi hii. Tumekunywa, tumekula, na kila mmoja mwenye amekuja katika hekalu hili anahitaji kitu kutoka kwako, sababu wewe umesema katika Mathayo 11, wote wenye mizigo wakuje kwako, kwa sababu wewe utawashusha. Baba, hawa wote wamekuja mahali hapa. Nimenena, nimepita milima na mabonde, lakini naomba kitu kimoja, wasiende bure. Kila mmoja asikie na aelewe kile Roho anasema. Kwa jina lako na Yesu Kristo naomba nikiamini.
Makofi kwake. Bishop, asante sana. Mpige makofi akikaa. Haleluya. Pendo TV, furaha kwa jamii. Amen. Naona Pendo TV tukiendelea vile tunaenda hivyo na kesha,
Mtafika mbali.
Amen.
Waimbaji, Mungu ni mwema.
Amen.
Amewafikisha mahali.
Amen.
Ukitoka hapa bure, utakuwa umekuja na shimwero. Shimwero onyala khutayiramo amatsi. Haleluya. Kwa hivyo nataka tupate wimbo moja ili tena tuchangamke. Amen. Alafu tuingie kwa programu ingine. Amina.
Amen.
Na askofu amesema jambo, mimi vile mnaniona mimi ni mweusi kabisa. Hakuna siku utanipata mimi ni mweupe. Niliokota rangi nyeusi. Na mimi sio peke yangu hapa mweusi peke yangu. Naona wengine ndio hao. Haleluya. PENDO TV furahakwajamii. Tunaendelea. Wenye vyombo shika.